Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa michezo kadha wa kadha kupigwa, lakini macho na masikio ya watazamaji wengi yalikuwa kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameivurumisha Dodoma Jiji FC kwa idadi ya mabao 3-1, mchezo ambao umeifanya Yanga kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Matukio mengi sana yamejiri kwenye mchezo huo, lakini tukio kubwa na la kuvutia ni la nyota mpya wa klabu hiyo Saido Ntibazonkiza Antibiotics kuweza kupiga bonge la faulu ambalo liliweza kufanya ile comeback iweze kukamilika, kwani Dodoma Jiji FC ndio walikuwa wa kwanza kupata bao, alafu Yanga wakaja kusawazisha kupitia Lamine Moro na kisha Saido Ntibazonkiza Antibiotic kuweza kuiandikia Yanga bao la pili. Ilikuwa ni faulu ambayo imegusa hisia za wapenzi na watazamaji wengi. Tutakuja kutizama nini ambacho kilitokea, lakini tuangalie mchezo mzima kwa ujumla jinsi ambavyo ulivyokuwa kuanzia kikosi cha Yanga na jinsi gani ambavyo mwalimu alikuwa na approach kuelekea katika mchezo huo. Ukitizama mwalimu Cedric Kaze alianza na jeshi lake lile lile kama kawaida, Metacha Boniface Mnata golini, Kibwana Shomari upande wa kulia, Yasin Mustafa upande wa kushoto, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wakicheza kama mabeki wakati, Mukoko pamoja na Faisal katika eneo la kiungo la Yanga, lakini Tuisila akitokea pembeni, huko pia alikuwa Kaseke akitokea pembeni sambamba na Michael Sarpong na Yacouba Sogne ambao wao walikuwa kama washambuliaji pacha katika mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Wakati kwenye benchi alikuwemo Farouk Shikalo, Ntibazonkiza Saido, Makapu Saidi Juma, Gift Mauya, Nionzi Maharuna Kizimana, Farid Musa sambamba na Ditram Nchimbi Duma. Hichi ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilichotua kuweza kupambana na Dodoma Jiji FC, na dakika ya 4 tu Saif Karie aliweza kuwaumiza Yanga kwa kuweza kuandika bao katika dakika ya 4 tu ya mchezo na kuwafanya Yanga kuwa nyuma paka dakika ya 27 ambapo Lamine Moro beki huyu wakati captain nahodha alivyoweza kuisawazishia Yanga, na mpira ulikwenda half time ikiwa ni mapumziko, yani bao 1-1, Yanga wakiwa moja, lakini pia Dodoma Jiji FC wakawa bao 1. Ukitizama pia mwalimu Cedric Kaze kipindi cha pili akaamua kufanya mabadiliko, na hapo ndipo Saido Ntibazonkiza akaja na tukio la kufunga free kick likaweza kujitokeza hapo katika kipindi cha pili. Ilikuwa ni dakika ya 68 ya mchezo ambapo mwenyewe Saido Ntibazonkiza aliweza kufanyiwa madhambi katika eneo hilo hapo ambalo unaweza kulishuhudia, na akaweza kuichukua faulu hiyo na kuitenga kwa ajili ya kuipiga, na hapo ndipo unavyoweza kuona Saido Ntibazonkiza akijiandaa kuweza kuachia fataki hilo ambalo limeweza kumshinda mlinda mlango na kutinga katika kimya. Tukio lingine lililoonekana ni Yacouba Sogne kuweza kumchanganya golikipa kama unavyoweza kushuhudia hapo. Yakuba alikuwa amesimama mbele ya golikipa akijaribu kumzuzua kwa namna moja ama nyingine, japo alikuja kuondoka baadaye, lakini hapo golikipa alikuwa akitoa maelekezo, na hapo Ntibazonkiza tayari alikwisha achia fataki, na kwa position ambayo golikipa alikuwepo, kama sio vipimo sahihi vya Ntibazonkiza basi golikipa angekuwa na urahisi wa kulicheza faulu hiyo, lakini Ntibazonkiza anaonekana aliipiga kiufundi na kuikave vizuri, ambayo ilienda kugonga mwamba na kuingia ndani ya kimya moja kwa moja na kuweza kuiandikia Yanga bao la pili katika dakika hiyo ya 69. So far bao likaandikwa hivyo, na baadaye tena akaweza kupiga mkwaju mwingine na ikawa ni assist katika mchezo huo na kumfanya Saido Ntibazonkiza aweze kuondoka katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akifunga bao moja na kutoa assist. Anaweza akawa ndio man of the match katika mchezo wa leo kwa sababu amekuja kukamilisha ile comeback mara baada ya bao la kwanza la kusawazisha lililofungwa na captain Lamine Moro katika kipindi cha kwanza. So far ndio aliyojiri kwa upande wa goli la Saido Ntibazonkiza na kile ambacho ameweza kukifanya.
Katika mchezo wa leo tukitizama kiujumla jinsi gani ambavyo mwalimu Cedric Kaze alikuja kimbinu kuweza kuwakabili Dodoma Jiji, unaweza kuona kwamba Yanga hawajafungwa, lakini pia wanaanza kuamini pia hawatakiwi kufungwa katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Utaliona hili kirahisi kupitia mentality ya wachezaji kila wanapopitia nyakati ngumu kiwanjani. Kwani unazungumzia nyakati ngumu zipi ambazo Yanga inawezekana wamepitia? Wanafungwa bao la mapema dakika ya 4 tu ya mchezo, tena linatokana na makosa ya golikipa, lakini wanatuliza pressure na kuendelea na mipango kwa timu nyingine. Lile kosa la Metacha lilitosha kabisa kuondoa utulivu katika timu, kama ingekuwa ni timu ya kawaida ambayo mental fitness yao haijakaa vizuri. Dodoma Jiji walipata walichokitarajia, kisha wakachagua kukilinda na kuharibu mipango yao. Lile bao la mapema liliwaondolea utulivu, wakapaniki na mchezo, lakini pia wakakosa plani ya kuweza kudefend bao lao, lakini pia namna ya kutafuta ushindi katika mchezo huo. Kwa upande wa kocha wa Dodoma Jiji Mbwana Makata alinasa kirahisi kwenye mtego wa Cedric Kaze. Game plan yake ilikuwa ni kujilinda na kushambulia tu counter, lakini uchaguzi wa wachezaji wake ulionyesha kitu tofauti. Hao unapanga kucheza low block na holding akiwa na Salmin Hoza namba 10 ni Mcha Hamis Viali. Haiwezekani. Kasi inapatikana wapi hapa kwa kupiga mipira mirefu, yani zile counter attacks. Tumwangalie pia Saido Ntibazonkiza. What a free kick. Kama tulivyoweza kuichambua free kick yake hapo mwanzo, ni kitu ambacho kimeweza kuonesha ubora mkubwa sana kutokea kwa Saido Ntibazonkiza. Pichi iliyomnyima uhuru wa kutembea na mpira akiamua mechi kwa mpira iliyokufa. Baraka Mpenja akikosea alipomtamkia jina hilo la antibiotic katika mchezo alipomaliza kufunga free kick yake. Hayo ndio ambayo makubwa yamejiri katika mchezo wa leo, lakini sasa tutizame msimamo baada ya Yanga kupata alama tatu hizo na magoli matatu, wanaendelea kusalia kwenye kilele cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na alama 40 kibindoni, akiwa amecheza michezo 16, goal difference yake ni ya 19 na nafasi ni ya kwanza kama tulivyoweza kusema. Nafasi ya pili mabingwa watetezi Simba Sports Club, yeye ana michezo 14, ana goal difference ya 28, lakini yeye alama zake ni 32 kibindoni, akiwa na gap la alama 8 tofauti kati ya anayeongoza ambaye ni Yanga na yeye. Lakini Simba na viporo viwili, kama atakuja kushinda viporo vyake hivyo, basi gap litabaki alama 2 katika msimamo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Azam FC yeye yuko nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 16 sambamba na Yanga na goal difference yake ni 12 na ana alama 29 kibindoni. Unaweza kuona Azam kidogo ameanza kuacha ile njia inayoelekea kwenye nchi ya ahadi kutokana na kupata sare nyingi mfululizo, na sasa yuko nafasi ya tatu. Simba amemwacha michezo miwili, lakini kwenye msimamo tayari Simba ameshachukua nafasi ya pili. Nipe comment yako, naizungumziaje faulu ya Saido Ntibazonkiza antibiotic?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.